I say, leo nimeamini ule msemo wa Waswahili unaosema hivi: mkuki kwa nguruwe inakuwa mishikaki kwa binadamu. Mishikaki kwa nguruwe ya binadamu inakuwa nguruwe mwenye binadamu. Nguruwe aliyekuwa kwenye binadamu ameshika mkuki wa nguruwe. Mkuki kwenye nguruwe ni haramu kwa Muislamu. Muislamu anayekula nyama ya nguruwe, kwani nguruwe analiwa? Kwani mbona kama nataka kujitafutia matatizo hivi? Nina akili kweli mimi? Nguruwe analiwa? Nguruwe kwani nilikuwa nasemaje? Huko nguruwe mwenyewe anasemaje kwani? Asalamu alaikum. Walaikum salamu. Ehe, nguruwe mwenye uchungu wa binadaamu katika uchungu wake wa kuchomwa kisu na kuchomwa mkuki. Mkuki kwa nguruwe ni mtamu kwa binadamu. Utamu wenye uchungu kwa nguruwe, uchungu wake ni mtamu kwa binadamu. Binadamu mwenye mkuki anayemchoma nguruwe kwenye binadamu na mkuki wake umekuwa mkuki. Ndio hivyo kweli. Nguruwe mwenye uchungu akazai kwa binadamu. Mkuki kwa nguruwe, mchungu kwa binadaamu. Ehe, ndio hivyo kweli. Sijui kama nimepatia hapo.